Mazingira ya magonjwa, mazingira ya kuumwa, mazingira ya mateso, mazingira ya matatizo, na umejaribu kila njia, umejaribu chochote ulichofanya hukuweza kupata uponyaji. Nataka nikwambie ya kwamba mchana wa leo kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu inawezekana. Huo ugonjwa ambao umekutesa na hata labda hata uweze kumwambia rafiki yako, maana ni ugonjwa mbaya, lakini hata kama ni ugonjwa ambao huwezi kuutaja, bado Mungu anaweza kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwa maisha yako umetafuta kufanikiwa, umetafuta kuwa na kazi, lakini hata ile kazi uliyotafuta bado haijakufaa, na umetafuta kila mahali, karatasi za kazi unazo, kisomo unacho, lakini baada ya kutafuta hiyo kazi bado haujaipata. Nataka nikwambie mchana wa leo, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Wakati unapokabili hilo jambo mikononi mwa Mungu, wakati unaposimama na Mungu, wakati unaposimama katika uwepo wako, kile kitu ambacho unakitaka kinawezekana kwa Mungu, wala si kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jaribu ambazo zinapitiwa na watu. Kuna jamii zinapata shida, kuna jamii zinateseka, kuna jamii hazina amani, kuna jamii hazina furaha. Hata akiwa kanisani amekuja ili kupata faraja, lakini anajua anapotoka hapa jamii hiyo haina amani, jamii hiyo haina furaha. Amejaribu kutafuta hata ushauri, amejaribu kutafuta hata kwa watu, lakini haijawezekana. Nataka nikwambie ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu anaweza kukupa amani, kwa Mungu anaweza kukupa furaha, kwa Mungu anaweza kukuinua,